Wapenzi waumini, saumu imekuja kutufundisha kujinyima, imekuja kutufundisha vile vile kuondoka kwenye mazoea mabaya. Kuna mambo kadhaa mabaya uliokuwa ukiyafanya. Mchana ulikuwa ukivuta pakti nzima ya sigara, lakini unashinda mpaka kuadhiniwa ndio upige sigara. Wengine sijui wala nini, wengine wala nini, wengine wala nini. Na subhanallah, vitu vyote vya haramu havimezwe. Utafuna alafu ukafanya nini? Mlaji tambuhu, mvutaji. Hata mvutaji sigara pia ule moshi haukubali, anautoa na puani. Sasa hii ni fursa vile vile, kama ulikuwa na tabia yote mbaya, ni muda huu jamani. Usipoweza kujinyima upuzi, vitu visivyo na faida, wewe utaweza kupambana na Dajjal? Mwanachuoni mmoja asoma hadithi ya sifa za Dajjal kabla ya kiyama, mwisho atakuja Dajjal. Dajjali katika mtihani atakaoleta atamwekeza mwanadamu kwamba dunia iko hapa, kama wataka maji, wataka chakula, lakini mkufuru nani? Sasa kama umeshindwa kuikufuru sigara, utaweza kumkufuru Dajjal ambaye amekubebea chakula? Njaa inakuua, kiu inakuua, na maji yako mkononi kwa Dajjal, utaweza? Sasa huyu akataja sifa za Dajjali yuko vipi? Asema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asema Dajjal jicho moja, lakini usoni imeandikwa ana kafir, kwamba yeye Dajjali imeandikwa kwenye uso wake kafiri. Basi akainuka bwana mmoja na uhuni wake, akamwambia shekhe, watufundisha nini bwana? Hivi vitu vingine logic haikubali. Nini? Itakuwaje mtu ankuja kutudanganya alafu ameandikwa yeye ni kafiri? Atampata nani? Sisi sote tutamjua kuwa ni kafiri. Shekhe akaiona pakti ya sigara kwenye mfuko leo, akamwambia hebu toa hiyo. Akaitoa. Akamwambia hiyo sigara ina picha gani hiyo? Hebu ilete. Zamani ilikuwa ni maandishi tu, sigara inadhuru nini afya yako. Siku hizi wanakuwekea mpaka mapicha, kansa kibao, eh? Akamwambia mbona sigara imekuonyesha itakupa kansa hii hapa na unaitumia. Dajjali utaweza kwa ukafiri, neno tu kafiri. Hii imekuonyesha kifo hatari, na wewe unapiga sigara, hukuweza kuipinga na ukaikataa, hutoweza kupambana na Dajjali.